Na sasa tuangazie huko Morogoro. Serikali wilayani Morogoro imesitisha kwa muda zoezi la bomoa bomoa nyumba zilizokuwa ndani ya kuni kwa upande wa manispaa hadi uchunguzi utakapokamilika kutokana na baadhi ya wananchi kuwa na hati zilizotolewa na baadhi ya watendaji wa serikali. Remi Yasinti kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Kufuatia uwepo wa malalamiko ya wananchi juu ya kuwa na hati za umiliki wa maeneo ndani ya msitu wa hifadhi ya Kuni, serikali wilayani Morogoro imesitisha kwa muda zoezi la kubomoa makazi hayo upande wa manispaa ya Morogoro hadi hapo uchunguzi juu ya umiliki huo utakapokamilika na kusitisha shughuli zote katika maeneo hayo. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Muhingo Rweyemamu amesema ameamua kusitisha zoezi hilo hadi hapo serikali itakapojiridhisha juu ya utoaji wa hati hizo kama ulifuata sheria ili kuwatendea haki wananchi na kuwachukulia hatua watendaji waliohusika na suala hilo.
Je, zote zinapingana? Iko ya mwaka 91 iliyoanzisha manispaa, iliyoanzisha Morogoro. Ipo ya 53 iliyoanzisha msitu. Lakini ipo ambayo imetolewa karibuni wakati wa uchaguzi ambayo ilitoa na vyote hivyo tatu ni mali ya serikali, imetolewa na serikali moja. Sasa kama imetolewa na serikali moja, sisi hatuwezi kusema huku huku hapa katikati ndio, lazima tujiridhishe. Na kwa hiyo nimewaambia wote wanaofanya shughuli zote mle kwenye msitu, wale waliojenga, wale wenyewe wanaohusika na msitu wasitishe kwanza. Na mimi mafaili nimeyabeba, nimeyapeleka kwa mkuu wa mkoa jinsi yalivyo, kwa sababu wale walioko msituni wanasema walipewa na mamlaka ya mkoa. Nimepeleka kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa yupo anayastadi, anayafanyia kazi.
Kwa upande wake, afisa mipango miji na mazingira ya manispaa ya Morogoro Balozi Jula amebainisha maeneo ambayo wananchi wanatakiwa kujiandaa kuondoka kwa hiari kwa kuwa tayari serikali ilishatoa amri ya kuwaondoa.
Eneo lolote lile ambalo mwananchi anajua amejenga bila kibali cha ujenzi, ameanza kujenga jengo lake, ameambiwa aache kujenga, atafute vibali vya ujenzi kama kweli ana uhalali wa kujenga pale, lakini hakufanya hivyo, maeneo hayo yatabomolewa. Maeneo yote ya vichochoro kama mjikati, maeneo yote kati ya jengo na jengo, kati ya safu na safu, kuna maeneo yaliachwa wazi kama maeneo kwa ajili ya kinga za moto na ajali. Maeneo hayo yote yatavunjwa kwa sababu yalishavunjwa na wananchi wamejenga tena na kuweka vioski. Maeneo yote yaliyojengwa au kuwekwa vitu ambavyo havikubaliani na sheria ya maeneo hayo, maeneo hayo yatavunjwa, vitu hivyo vitaondolewa na maeneo yataacha wazi.
Kuhusu agizo la Katibu Mkuu Jumanne Sagini la kutaka manispaa ya Morogoro kubomoa sehemu ya kipande cha hoteli ya Fromi iliyojengwa kinyume na sheria katika eneo la Msamvu manispaa ya Morogoro, afisa mipango miji analitolea ufafanuzi.
Maagizo yote ya Katibu Mkuu yaliyotolewa yamefanyiwa kazi na taratibu zote za kukamilisha maagizo hayo zinaendelea kushughulikiwa na vyombo vinavyohusika.
Lakini alitoa siku na tayari zimepita na maeneo hayajavunjwa na baadhi ya hoteli bado zinaonekana zinaendelea na shughuli zake eneo lililozidi. Labda sasa utekelezaji huo ni upi? Labda utuambie waandishi.
Kwa mujibu wa sheria ilitakiwa ufanyike uchunguzi wa nini kilijiri na kwa nini ukiukaji huo ulifanyika, na uchunguzi unaendelea. Mara utakapokamilika, maagizo hayo yatatendewa kazi na vyombo husika. Viko vyombo vimepewa jukumu la kufanya kazi hiyo na vinaendelea na uchunguzi, ikiwa ni pamoja na shirika la Tazama Pipeline ambalo lina mabomba ya mafuta yanayopita katika eneo hilo. Wote wamehusishwa, taarifa zote zinaendelea kukamilishwa na hatimaye mtaona utekelezaji wa agizo la Katibu Mkuu.
Remi Yasinti, Mlimani TV, Elimu Kwanza, Morogoro.